Wiki hii tutakuwa na maombi ya asubuhi. Amen. Wiki tutakuwa na maombi ya asubuhi. Kwa hiyo kama uko mbali, maana kuna wengine hapo wanatoka Kisesa, wengine Kakebe. Kakebe. Kuna mtu anatoka Kakebe hapa? Ni Kakebe au ni Kakebe? Kuna mwingine anatoka Kakebe. Kuna wengine wanatoka Misungwi. Bwana Yesu usaidie sana. Wote ni uzao wa hii madhabahu. Sasa wale ambao wanatoka mbali, popote mtakapokuwa, jitahidi kuhakikisha mnaamka, mnajiungamanisha na maombi. Na kama wewe huwezi kutoka kwako asubuhi, hakikisha unaamka nyumbani kwako, chumbani kwako, mjengee Bwana madhabahu pale ndani kwako. Piga magoti, muite Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki mimi nitakuwepo. Nimesema wiki itakuwa tunakuwa asubuhi. Alafu zile wiki nyingine pia nitatangaza muda tutakaokuwa nao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka tutakapopanda mlima Karmeli tukiita moto ushuke kama bomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataungana kwenye maombi haya? Hakikisha popote unapokuwa unajiungamanisha kwenye maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu jambo lingine, Jumapili ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa na ibada kubwa ya partnership. Bwana Yesu asaidie sana. Tutakuwa na partnership program kubwa hapa. Mshike mkono jirani yako, mwambie be a partner today. Mwambie be a partner today. Kuwa mbia leo. Hallelujah. Nikufundisha siku moja kuhusu partnership. Nikakwambia habari ya Injili inahitaji watu tushikamane ili tuihubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa na unatamani kuwa mbia, Jumapili ile inayokuja, ile ya mwisho wa mwezi wa 4, tutakuwa na ibada ya partnership. By November tunatamani kuanza ujenzi wa hekalu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa kuanzia sasa. Ni mfalme gani mjinga anayejua anakwenda kupambana na jeshi la watu 10,000 alafu akaandaa watu 1,000? Kwa hiyo tunaanza maandalizi kuanzia sasa. Tutaanza maandalizi kuanzia mwezi wa 4. Lakini sio kwamba ndio yanaanza sasa. Ni kwamba Mungu ameamua na wewe akuweke kuwa sehemu kuanzia mwezi wa 4. Lakini maandalizi yameshaanza tangu mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapa nitakupeleka kwenye eneo ambalo utajenga, utakalomjengea Mungu. Bwana tusaidie. Nitakupeleka kwenye eneo ambalo utamjengea Mungu hekalu. Habakuki akaambiwa hivi, yaandike maono yako yawe wazi kama maji, ili uone kama Bwana hatayatimiza yote kwa wakati wake. Oh, nasikia nataka nianze kuhubiri kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuki, unajua kwa nini aliambiwa hivyo? Habakuki alilalamika. Nimesikia mtoto hapa anasoma mstari. Wakati anasoma mstari nikamwambia Yesu, inawezekana huu mstari ukanibadilishia ujumbe nilioandaa leo. Mungu ambariki. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Hebu fungua Habakuki 2:1. Hallelujah. Fungua Habakuki 2:1 alafu usome huko uliko kwa sauti. Habakuki. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Tunafungua, tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na huduma siku ya Ijumaa usiku. Nilikuwa kule na mke wangu, nilikuwa na mtumishi wa Mungu David pamoja na Alfred. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu watu wa Mungu kule walibarikiwa sana. Tulienda kule kwa mida ya saa 3, tulitoka kule mida ya saa 7 kama na nusu hivi usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya huduma tuliyoifanya kule. Tunamshukuru Mungu kwa sababu watu waliguswa sana. Haleluya. Amina. Tusome Habakuki 2:1. Wote kwa pamoja tuliofika. 1 2 3. Habakuki anasema hivi, mimi nitasimama. Sasa Habakuki mambo ameona kama yamekuwa magumu. Anasema mimi nitasimama katika, nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki hapa analalamika. Mungu alichokiona kwa Habakuki, aliona shida alionayo Habakuki ni kukosa maono. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ana maono basi anazo njozi, lakini hajaziweka wazi. Nani anaelewa? Njozi au ndoto anazo, lakini hajaziweka wazi. Kwa hiyo kinachomfanya Habakuki analalamika kwa sababu Habakuki njozi zake haziko wazi. Kwa hiyo kama haziko wazi, inawezekana hata yeye hazijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye njozi zako ndio kuna kusudi lako la kuishi. Kwenye njozi zako ndio kuna kusudi lako la kuwa duniani. Yale ambayo unatamani sana kuyafanya. Yale ambayo unatamani sana kuyafanya, hizo ndio njozi, na hiyo ndio mambo yamebeba kusudi lako la kuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niamini mimi, kama ningeenda kuwa mwanamuziki, inawezekana nisingewahi pata matokeo. Lakini nitapata matokeo kama nikihubiri, kwa sababu hili ndio kusudi langu la kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Habakuki analalamika. Anayoiona Mungu ni njozi. Alafu Mungu anakuja anamwambia Habakuki, ziandike njozi zako ziwe wazi kama maji, ili kila anayeziona aweze kuzisoma. Bwana asifiwe. Ili kila anayesoma pia aweze kuelewa. Kuna kitu gani moyoni mwako kina pump? Kitu gani moyoni kinasukuma? Una msukumo gani moyoni? Una msukumo gani kwenye moyo wako? Unatamani kufanya nini kwa ajili ya Bwana? Kitu gani kinakuja kinaweka msukumo wa kufanya mambo kwa ajili ya maisha yako? Kitu gani kinaleta msukumo kwenye maisha yako? Kuna mtu akikaa anawaza biashara fulani. Hiyo biashara inawezekana ndio kusudi la Bwana. Iandike hiyo wazi kama maji. Changamoto hii hapa. Acha nikwambie. Hata watu wanapokopa pesa, hii ndio inakuwa changamoto. Unajua kwa nini kuna baadhi ya watu wanapata, Bwana Yesu asifiwe sana, wanapata na hawafanikiwi? Kuna mtu anapata mshahara wa 300,000 kwa mwezi na anajenga, na ukimuona anaonekana tajiri kuliko anayepata mshahara wa milioni 1 kwa mwezi. Hiyo ipo na nimeishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa ipo. Changamoto yao ni moja. Hawa watu wawili, Bwana Yesu asifiwe sana, hawa watu utofauti wao ni kwamba mmoja anayepata pesa nyingi na afanye mambo, na kuna mwingine anapata pesa nyingi, pesa ndogo na anafanya mambo. Utofauti wao ni kwamba huyu mwenye pesa ndogo kabla hazijaja pesa ndogo zinajua zinatakiwa zifanye nini. Unajua watu wanakopa pesa na hakuna kitu wanafanya. Yaani anakopa pesa na hakuna kitu anafanya. Kwa sababu gani? Anasubiri apate pesa alafu ndio ajue atafanya nini na pesa. Na wakati mtu unatakiwa uwe na njozi, uwe na maono, ili siku Mungu akileta pesa ujue kabisa hizi pesa zinatakiwa ziende wapi. Watu tunatofautiana viwango kulingana na maono tuliyobeba. Niamini mimi, kiwango cha maono kimebeba thamani ya mtu. Kiwango cha maono kimebeba thamani ya mtu. Ukimsikia Mwakasege anasema akitamani kupata milioni 100 kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaweza akaipata wiki moja inapatikana milioni 100 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini inawezekana kuna mwingine Akitamani kupata milioni 1, sio 100, milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Mungu, itampasa struggle mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Au mwezi mmoja. Lakini wote wanafanya kazi ya Mungu mmoja. Hayo ndio ambayo Mungu aliyaona kwa Habakuki. Kwa hiyo Habakuki akasema basi mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaendelea tu na unabii ambao Mungu amenipa, nione Bwana atakaloniambia kwa habari za kulalamika kwangu. Maana Habakuki analalamika. Kama kuna wakati unalalamika, Mungu tazama mimi, mbona mimi, mbona umeniacha, mbona umenitupa, mbona umenifanya hivi, mbona umenifanya hivi. Mungu anasema hivi, mimi Mungu naweza nikaleta resource wakati wowote. Naweza nikaleta rasilimali wakati wowote. Naweza nikaleta vyanzo wakati wowote. Naweza nikaleta pesa wakati wowote. Basi wewe cha kuwa nacho, ziandike njozi zako. Yaandike maono yako. Andika unavyotamani kuvipata. Andika unapotamani kufika. Ijue kesho yako kabisa hata kabla hujafika. Bwana tusaidie sana. Kuna ushuhuda mmoja nilituma WhatsApp. Watu wangapi waliuona? Wa Askofu Gwajima. Nilituma ushuhuda mmoja jinsi ambavyo Mungu alimbariki ndege, helicopter. Na wakati anazungumza kuhusu helicopter, ndege ya kutembea nayo kuhubiri Injili, alikuwa hana hata 100 ya kwenda kununua hiyo helicopter, na alikuwa hajui hata bei ya kununua hiyo helicopter. Ikatokea siku tu Mungu akaleta. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako, anataka kwanza uwe unajua, uwe na uhakika wa unachokitaka. Alafu ndio Mungu aje alete resource. Bwana tusaidie. Uwe na uhakika na wewe unajua unachokitaka, alafu Mungu alete resource. Kuna watu anataka pesa abadilishe maisha, lakini hajui atabadilisha maisha kwa njia gani. Ukimuuliza anakuambia mimi nikipata hela, nikipata mtaji tu. Unamsikia mtu wa hivyo? Nikipata mtaji tu naweza nikabadilisha maisha yangu. Nikipata mtaji tu nitabadilisha maisha yangu. Sasa unataka mtaji wa nini? Ufanye biashara gani? Unajua cha kwanza hela kwanza ije. Nikishapata hela nitajua nafanya, kwa sababu mambo hapa mjini ni mengi, biashara ni nyingi. Mimi najua mambo, mimi nimeshantaa, nishafanya biashara miaka ya nyuma, nikafanya save, nikafanya. Mungu aletagi hela kwao. Sikiliza. Habakuki amelalamika. Mungu akaona changamoto ya Habakuki. Njozi zake haziko wazi. Yeye mwenyewe hazijui. Hajui haswa anataka afanye nini. Hajui haswa anataka afike wapi. Hajui haswa anataka aende mpaka wapi. Nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe ufahamu mwema na ujue kabisa unatakiwa ufanye nini kwenye maisha yako. Watu wanateseka na mikopo kwa sababu wanapochukua mkopo, mkopo ukaingia kwenye mikono yao, ndio waanze kupangia majukumu ule mkopo. Kwa hiyo kwa sababu ukishaupata na unaanza kupangia majukumu, kwanza cha kwanza utaanza kufanya nini? Kujipongeza. Inawezekana SACCOS imekuamini kwa milioni 10 na hujawahi kushika milioni 10 tangia uzaliwe. Unamuuliza mume wako, wewe milioni 10 ukiziona utazijua? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekupa milioni 10. Cha kwanza utaanza kwanza na kufanya nini? Na kujipongeza. Wamama wakitoka Pride kuchukua mkopo, kabla hajafika nyumbani anapita kwanza kwenye chips na juisi baridi. Kwanza ashushe kwanza pressure. Wamenipa mkopo lakini walikuwa na masharti, maneno mengi mno, mara tukujadili. Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu sio mama, mama si mnajua kujadiliwa. Maana wanijadili. Kwa hiyo kabla hajafika nyumbani kwanza anashusha na ka Pepsi baridi na ka chips kwanza anashushia. Kabla hajafika kwake atakutana na duka la vitenge, atasema nitaikumbukia hapo hela yangu. Unasikia? Yaani akili yake imeshasetiwa kwamba hii hela lazima iishe. Bwana asifiwe. Imeshasetiwa kwamba hii hela lazima iishe. Ngoja ninunue ka kitenge, nitakumbukia hapo huu mkopo kwamba nilishashika hapo kamilioni. Kwa hiyo anafika ananunua ka kitenge doti moja, alafu anamshukuru Bwana, alafu anaenda nyumbani. Akifika nyumbani anakuta gesi hakuna. Kwa hiyo inabidi, kwa sababu ile hela haijui inatakiwa iende wapi. Nilikwambia siku moja, Mungu hawezi kumpa mtu hela asiyekuwa na matumizi nayo. Atakachokupa Mungu chochote anajua kabisa hiki una matumizi nacho. Bwana atusaidie. Haleluya. Sasa Akifika nyumbani anakuta gesi imeisha. Mkaa hakuna, kingamzi kimeisha. Wanangu mmesota na kuni muda mrefu. Mtungi ule 60,000 si 50,000 au 24,000. Anatoa nini mkalete mtungi wa gesi. Hiyo ni ile ya mkopo amechukua ili akafanyie nini? Biashara. Wanaenda wanaleta kamtungi ka gesi. Ya jamani mama, kwa kweli wanangu mmekula dagaa mno, leteni na nyama kilo 1 kwa sababu hela si ipo. Sasa muda huo azihesabu hela kwa kuzihesabu hivi, anazihesabu hela kwa kuzishika. Bado ni nyingi nyingi. Bwana asifiwe. Leteni na mchele tulepo na wali leo, leteni na nyama, Bwana asifiwe sana. Leteni na soda. Mama akapata mkopo. Kwa hiyo leo wanakula vizuri, wanaweka na mambo vizuri, na jioni wanaangalia sinema. Alafu kesho yake sasa ndo anaamka asubuhi anaanza kujiuliza, nifanye nini na ile hela ya mkopo? Maskini mama wa watu laki imeshaisha. Bwana asifiwe sana. Wakati bado anaendelea kujadili na akili yake afanye nini na ule mkopo, katikati ya mambo yatajitokeza, kuna 10,000 itatoka. Maana mtoto 10,000 nitairudishia. Sasa atairudishia kutoka wapi? Wakati alikuwa ana mpaka akakopa. Anatoa ile 10,000 nasema nitairudishia. Anaendelea siku ya pili bado hajapata cha kufanya. Siku ya nne linatokea jambo, anasema bana, kinachokuokoa ni cha kwako. Ngoja nimalize. Wiki inaisha, muda wa marejesho unafika. Yaani nikusaidie. Ujue kwamba unatakiwa uwe na njozi, ndoto uziweke, ujue unatakiwa ufanye nini na upate nini. Bwana asifiwe. Wiki ikifika mwisho wa wiki, muda wa rejesho umefanya nini? Labda rejesho ni 30,000. Bado hajaanza kurejesha. Anatoa kwenye ile aliyokopeshwa, anaenda kufanya nini? Sielewa. Bwana asifiwe. Wiki imeisha, anaanza wiki ya pili kupambania. Anaona wanangu maskini, wanangu ona sasa wanakula dagaa, mama yao nina hela chumbani. We Johnny, kachukua 5,000 pale kwenye pochi nyeusi. Iko juu ya meza kwenye kale ka drawer ka chini. Anachukua 5,000 nenda analeta nyama mtoto. Safi. Inazidi kupungua. Sasa mwishoni, karibu kufika mwisho wa wiki, ndio anapata wazo, sasa nianze kuuza kuni. Niliona kuni zinalipa. Hela ile ameshakula kula sana. Sasa kabla hajafika mwisho wa wiki ndio anataka akanunue mzigo wa kuni. Anasema nikienda kununua leo mzigo wa kuni inawezekana hela nisipate leo. Na rejesho tayari ni wiki ya ngapi? Ya pili. Rejesho ni kesho kutwa. Nitoe na ya rejesho moja kwa moja. Anatoa ya rejesho moja kwa moja, anaiweka pembeni. Imeshapungua tena. Anaenda kununua kuni kuleta. Sherehe mtaani zinakosa. Msiba hamna wa kuuzia kuni. Anaanza kusota na kuni. Kuni zinakuwa kuni. Sasa wanaanza kutoa hapo mbili. Toa mbili mpikie wanangu. Toa mbili, afu mnapotoa kuni mnaandika. Naomba mwe serious na hela. Yaani naomba wanangu mwe serious, mjue kabisa hela inatafutwa kwa jasho. Watoto wanaandika, mama tumetoa kuni 3 zinazogharimu shilingi 1000. Hizi baba yenu akija lazima azirudishe. Bwana asifiwe sana. Baba anakuja anaandikiwa kwamba unajua tulinunua kuni. Kuni si mnazo. Tulijiuzia. Sasa si mtaji utaisha. Ah, nitakupa sasa, nitakupa. Imeisha hiyo. Kwa hiyo wanaemea zile kuni wanazipikia. Maskini wa Mungu, ile yote aliyotafuta amenunua kuni na amepikia. Imeishia kwenye moshi. Kwa hiyo unafika muda wa kuanza kulipa, kila siku sana anaanza kuwa mtumwa wa rejesho. Mtumwa wa madeni. Kwa anatakiwa akatoe rejesho na hajui pa kupata rejesho. Anaanza kuhaso na kusota. Zile ambazo anaachiwa matumizi ndo zinaanza kusota kutengeneza kupata rejesho. Anateseka mama wa watu. Unaona nuru inaisha usoni. Unafikiria na majaribu. Anakuambia napitia. Nina magumu. Nina mapito. Kumbe mapito maskini.
Kwenye kutengeneza namna ya kujikwamua kwenye maisha akatengeneza mapito mengine. Unajua kwa hiyo naye anaanza kulalamika kama Habakuki. Nitasimama katika zamu yangu, kama maombi nitaenda, kama mkesha nitaenda, nisome kabisa katika zamu yangu kama Bwana alivyoniita, nitatumika, Mungu aniweze kunitazama na mimi kulalamika kwangu anisaidie. Mungu anaona shida hapa ilikuwa hana njozi, hana maono, hajui anakoenda. Ukiwa na mchungaji asiye na maono, hamjui mnakoenda, mnakaa pale pale kila siku, na anakuwa analalamika, mbona mtoi sadaka sasa hivi? Wewe fungu la 10 liko wapi? Mbona hutoi fungu la 10? Mchungaji hana maono. Kwa hiyo na yeye yupo pale, mnamsubiria? Sema tunamsubiri Bwana. Amina. Kwa hiyo mchungaji na washirika wote mnamsubiri Bwana. Mko hapo, mchungaji hana maono na washirika hawana maono. Wamekaa hapo chini wote wanasubiri Bwana aseme. Bwana anasema hawana maono, nitawapa nini? Leo na mwanaume ambaye anaogopa majukumu na hayajui majukumu. Wamama, haleluya. Mnaonaga vile ambavyo wababa hawapendi kukaa pale nyumbani, na wakikaa ni kama kichwa kinachanganywa changanywa. Yeye huwa anajua akikuachia 50,000 huwa inakutosha. Kumbe wewe unajua unafanyaje fanyaje mpaka inatosha. Sasa umweke yeye akae pale, anunue mboga siku mbili, 50,000 inaishi. Anunue sukari mara mbili, 50,000. Bwana asaidie sana. Waandike maono yao yawe wazi kama maji. Ukijua unachotakiwa kufanya. Umeona wababa wa hivyo wanaogopa. Kuna wababa wanakimbia familia leo kabisa. Trust me. Kuna wanaume wanakimbia kwa sababu majukumu yanawazidi, wanachanganyikiwa, hawajui namna ya kufanya. Lakini kumbe ufahamu umefungwa. Kutokuwa na maono ni kuishi maisha ya kufungwa akili. Sema kufungwa akili. Wewe huwezi kujiuliza kwa nini upo? Una mpango gani wa kufanya mwaka huu? Umepanga ufanye nini mwaka huu? Umepanga ufike wapi mwaka huu? Haleluya. Umeseti mipango gani mwaka huu? Au upo unakula, unalala, unaamka, unaangalia movie, unakula, unalala, unaamka, unaangalia movie. Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jumapili mnakuja kanisani, mtume anasema receive. Unasema I receive papa. Prophesy, prophesy upon my life. Tabiri baba, nitamkie mema baba, nitamkie haleluya, napokea, napokea baba, napokea, napokea baba. Amen, amen. Unamaliza, baraka zinatamkwa, zinakuja zinakaa hewani, zinaangalia wenye maono wako wapi, tuende tukawakalie. Zinaangalia wenye maono wako wapi, tukawakalie. Zina baraka ziko hewani hapo. Unanisikia? Zinaangalia wenye maono. Wewe unabaki na kulalamika kwako kama Habakuki. Baraka zinaangalia wenye maono, zinawakalia. Zikiona wenye maono wameisha, zinamrudia aliyezitamka baraka. Chukua baraka zako baba, tumekosa pa kwenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatakiwa ujue exactly unahitaji nini. Ndio maana nimekwambia tukitoka hapa nitataka nipate watu ambao tayari kuwa partners. Alafu niwapeleke niwaonyeshe hapa ndio tutajenga. Tutajenga mpaka hapa. Tutafanya hiki. Tutahitaji fedha kadhaa. Tunahitaji shilingi kadhaa. Sio mpaka uwe nazo mfukoni. Mungu anataka maono. Bwana atusaidie sana. Mungu anachotaka, anataka maono. Unaona mpaka wapi? Mungu akamwambia Abraham, Abraham, jicho lako linaona mpaka wapi? Maana mpaka huko unakoona mimi nitakubariki. Bwana asifiwe. Muulize jirani unajionaje? Bwana asifiwe sana. Juzi nilifundisha habari za mwanamke.
Bwana asifiwe sana. Jirani yako akiwa na birthday mwambie ninaweza nikakupikia keki 40,000, keki nzuri. Haleluya. Kijana, changamka. Kuwa na maono, weka vitu, weka mipango. Bwana asaidie sana. Mimi nilikuwa na maono ya kununua vyombo vya muziki wakati sina hata 100. Kwa hiyo siku ilipopatikana ile hela, ilikuwa inajua inachotakiwa kufanya nini? Kufanya. Nilikuwa namshuhudia mchungaji, namwambia sasa leo nimeenda kuuliza drum, anacheka. Sasa wewe una hela ya kununua drum? Naambia nitapata. Nimeenda kuuliza drum, ameniambia ile drum ni shilingi 1,500,000. Alafu anacheka, sasa yeye 1,500,000 ya kununua ngoma utaitoa wapi? Mwambie wewe subiri uone. Naambia sasa nimeshauliza vinanda. Nilikuwa najua vinanda vya kila aina kabla sijaenda kununua. Nilikuwa najua PSR 470 inauzwaje, 500 inauzwaje, 600 inauzwaje, 700 inauzwaje. Cha kwanza ni 1,800,000, kinachofuatia 2,600,000, kinachofuatia 5,000,000. Hivyo nilikuwa najua bei ya kinanda kabla sijaenda kununua. Nilikuwa najua bei ya gitaa bass, bei ya gitaa, alafu mje mfuate ile solo gitaa muilete kanisani sasa. Nilikuwa najua bei ya solo gitaa kabla sijaenda kununua solo gitaa. Bwana sasa ninajua bei ya kununua mawimbi ya redio wakati sina hela ya kununua mawimbi. Sio, unanielewa ninachokisema? Bwana sasa ninajua cost za kujenga studio ya redio na wakati sina hela, bado sijapata hela ya kufanya nini? Ya kujenga studio. Ninajua cost za kusimamisha mnara wa redio kabla sijapata hela ya kusimamisha. Ninajua cost za kununua gari la huduma tunalohitaji la kuanzia kabla sijaenda kununua. Na ninajua sehemu gani, kwa nani ninunue, kwa nani ninunue. Nikipata hela naenda kwa nani kununua nini. Sio unapata alafu inakaa mkono unaweza kuzunguka zunguka. Inaisha. Bwana asifiwe sana. Wewe jiulize ulishapoteza hela ngapi kwenye mikono yako? Nyingi sana. Changamoto yako, ndoto zako haziko wazi kama maji. Hela zikija hazijui zinaenda wapi. Kwa hiyo zinaanza kutangatanga. Ulikuwa na karaki mbili maskini umekapata. Unaona kanaanza kuota mbawa. Bwana asifiwe sana. Useme nina siku sijala kwa kitimoto. Uende mali kusema. Unajua mali kusema? Uende mali kusema waambie sasa nataka ile kuku iliyonona. Uende mali kusema alafu afike akwambie sasa unasemaje? Kuna hii na hii kuku zimewekwa pale zimekaa hivi. Zote zinavutia. Hii 22, hii 23, hii 20. Tukulipie na nauli, wanakuambia tukulipie na nauli ya bodaboda uliyekuja naye. Uende mali kusema au uende Asilei miogo. Waambie sasa naomba hii samaki ya 25,000 moja ni ile yote iingie tumboni kwangu nisisimke. Mimi na soda. Bwana asifiwe sana. Kabla hujafanya yote umeshaenda mali kusema au umeenda Asilei miogo au umeenda Asilei kwenye kitimoto au umeenda wapi, umeenda umenonesha tumbo. Na maliza umerudi maskini zimeisha. Changamoto, maono hayako wazi kama maji. Hebu anza kutafakari, tangu mwaka umeanza umeshika shilingi ngapi? Ili uwe na efficiency kwenye matumizi ya fedha, unatakiwa ujue nimeshika shilingi ngapi na nimetumia shilingi ngapi. Na ndio maana watu hata mafungu ya 10 hawatoi. Kwa sababu hawajui wanapata shilingi ngapi na wanatumia shilingi ngapi. Mimi lazima nijue kwamba wiki hii kwenye mikono yangu imepita shilingi ngapi. Iliyopita hii natakiwa niwekeze shilingi ngapi? Natakiwa nile shilingi ngapi? Natakiwa niweke akiba shilingi ngapi? Angalau kama bado ni mchanga kwenye akiba, weka hata 20%. Ujue wiki hii nimepata 400,000. 20% lakini ni 80,000. Itoe mapema iweke. Nishakufundishaga kanuni moja ya kufanikiwa inaitwa jilipe mwenyewe kwanza. Pay yourself first. Unaona mtumishi Alfred, kazi ambazo unafanya, utapata kazi hapa, utapata kazi hapa, Mungu atakupa hapa, na nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu alete kazi nyingi sana kwenu. Bwana asifiwe sana. Utapata kazi hii itakupa 400,000, hii itakupa 300,000, hii itakupa, kabla hujaenda kulipa kodi, kabla hujaenda nyumbani kwako, kabla hujafika, hata kama unaona ni ngumu, kabla hata hujafika nyumbani, kabla hujafanya chochote, jilipe mwenyewe kwanza, umepambana. Bwana asifiwe. Sasa mtu akisema kujilipa anafikiria ni kujipeleka sehemu akajiburudisha. Hamna. Jilipe kwa ajili ya kesho. Jipe mshahara mwenyewe.
Bwana asifiwe sana. Umeamka asubuhi ukapambana, ukaenda kazini, ukafanya kazi, ukatafuta hela. Kabla hujafanya chochote, pay yourself first. Chukua pesa. Sema kwenye hizi nilizopata, hii 50,000 najilipa mwenyewe. Nimefanya kazi. Nenda benki, weka kwenye account. Alafu isahau, nenda, umejilipa mshahara. Hiyo uliyoweka kule haitapotea. Alafu baadaye anza kutafuta utakavyopata tena. Bwana asifiwe sana. Wekeza. Anza kujua unataka uwekeze wapi, kwenye nini. Watu wanafanya uwekezaji leo. Leo wanawake wanauza kuku, wanafuga kuku, wanauza mayai. Bwana asifiwe sana. Leo wanawake wamewekeza kwenye biashara, fungua naniliu vitu. Bwana asifiwe sana. Anzisha miradi, nunua vyombo vya kukodisha, wekeza. Yaani usipate hela ikawa haina kazi, rafiki. Nani ananielewa hapa? Na siku ukipata sasa, kuna zile hela zinaitwaga hela usizo nini? Usizotegemea. Sasa watu wanapataga hela wasizo, zile hela wasizotegemea, watu kawaida yao huwa wanazila zote, kwa sababu ilikuwa hakuitarajia. Namshukuru Mungu nimepata laki tatu kabule bule. Yaani Mungu amenibariki nimepata hela 200,000. Kipata ile kwanza inabidi ifute, anasema inataka ifute machozi yake yote aliyolia. Kwa hiyo ataila mpaka iishe, alafu endelee na maisha mengine. Ukipata hela usioitarajia, jambo la kwanza, acha nikupangie budget sasa. Bwana asifiwe. Na tukiondoka hapa, Yesu aanze kukupa hela ambazo hujatarajia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukitoka hapo ukipata hela usioitarajia, chukua 10% ya hiyo hela iweke pembeni, sema hii ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu chukua asilimia nyingine 10 ya hiyo hela. Najua unapenda kujipongeza. Bwana asifiwe sana. Iweke pembeni, familia yako na wewe ule vizuri. Bwana asifiwe. Ibakia 80%. Kwa sababu wewe hiyo hela hukujua kama itakuja. Sasa kwa nini unaanza kuinunulia magesi gesi hapo? Kwa nini unaanza kuilipia madeni? Kwa nini unaanza kuipeleka kwenye vikoba kurejesha marejesho? Hukuijua kama itakuja. Yote iliyobaki 80%, tafuta sehemu, wekeza. Fanya nini? Wekeza. Unaona watu wana viti, mtu anakuwa na viti tu nyumbani kwake. Ana viti tu ameviweka. Alipataga hela milioni 1. Akaona kuliko aiweke mule ndani wale 10,000 mpaka iishe, bora anunue nini? Viti. Watu watapata sherehe, wataenda kukodi viti. Viti 100 kwa siku wakikodi ni 30,000. Wakikodi siku mbili ni 60,000. Itamsaidia kupata hela hata ambazo alikuwa tarajii huko mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kama huwezi kuwekeza kwenye vitu, wekeza kwenye elimu. Nenda tafuta kozi fupi. Soma vitu vipya. Jifunze utaalamu mpya. Jifunze kupamba. Unaona ile kanisa hili? Bwana asifiwe sana. Si watu tunapamba hapa. Ulishachangishwa hela ya kupamba? Hivi tulipopamba mtu alikuja akafunga funga mavitambaa pa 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 pa. Nikampa 30,000. Ungekuwa wewe unajua. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku tumefanya tamasha lile la usifu na kuabudu. Akaja na taa yake akaiweka hapa, ile taa ilikuwa inabadilisha badilisha mwanga. Akasema hii taa ikikaa hapa ikabadilisha badilisha mwanga kwa siku utanipa 15,000. Na mimi nilikuwa na shida nayo, nikampa 15,000. Alafu akasema hapa ninavyokupambia vitambaa vingine vyeusi. Sina nakumbuka kama vitambaa vyeusi hapa. Akasema utanipa 20, nikampa 20. Bwana tusaidie. Tafuta elimu mpya, jifunze vitu vipya. Kila siku itumie hiyo siku kuwekeza ndani yako. Bwana asifiwe. Wasio na maono tu, wasio na maono ndio hawataki kuwekeza. Wasio na maono tu ndio hawataki kuwekeza na ndio hawataki kujitunzia, kuweka akiba. Biblia inasema kitabu cha Mithali, hamuoni chungu. Unajua somo langu limebadilika kabisa. Wala sikuwa sijajiandaa kufundisha hiki. Lakini naamini kuna mtu hapa anasaidika. Yaani nilikuwa sio somo langu. Nilikuwa nimejiandaa nihubiri leo. Bwana asifiwe.
Nilikuwa nimejiandaa leo nihubiri. Ila sijui kwa nini Mungu ameamua nikufundishe haya. Inawezekana wewe unapoteza poteza sana. Bwana asifiwe sana. Jifunze vitu vipya. Tafuta skills mpya, maarifa mapya. Bwana asifiwe sana. Tukifanya sherehe, natangaza kwa jina la Yesu. Tukifanya sherehe, ikitokea sherehe humu kanisani, ninawaomba kabla haijatokea hiyo sherehe, na itatokea. Kabla haijatokea hiyo sherehe, po humu mwanamke ambaye ameshaanzisha kampuni ya upishi. Ikitokea tamasha kanisani, awemo humu kanisani mtu ambaye ameshaanzisha kampuni ya kukodisha matenti, ya kukodisha viti. Unakumbuka sisi tulifanya ibada hapo. Tenti lilisimama pale. Nilikodi. Nilitoa shilingi 60,000 nikampa mtu. Tenti lake lisimame tu hapo kwa siku. Na viti nikatoa laki nikampa viti na tenti. Vikakaa hapa viti na tenti. Laki nzima ikaenda kwake. Kwani lile tenti nyumbani kwake waga linamnyonya damu? Bwana sasa linakunywa hata chai alinywa. Watu wengine wanasema hata chapati alili. Bwana sasa limekaa tu pale. Lakini siku nikisema kuna ibada napeleka. Mwezi wa sita nilikuwa napanga hapa. Mungu Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwa mwezi wa sita lazima tufanye ibada kubwa ambayo itakuwa na watu angalau 1000. Sasa tukifanya ibada tutasalia watu kwa sababu bado hatujajenga. Itabidi tujaze matenti hapa. Unafikiri tutahitaji matenti mangapi? 10. Tenti moja 60,000. Matenti 10 600,000. Itaenda tu 600,000 kwa mtu. Itaota mbawa, itamfuata. Mama fulani, hii hapa 600,000, mama chukua utupe matenti. Ni siku hii. Viti 1000. Kila kiti ni 300. Viti vyote 300,000. Kwa hiyo itatoka 900,000. 1,000,000 kasoro 100,000. Iende kwa mtu mwambie tuna ibada kesho. Ibada ya malaika wa sifa. Chukua hii 900,000 utuletee vifaa vyako. Nataka watu hapa waondoke, waanze kufikiria kuwa wawekezaji. Majuzi baada ya kuomba nikamwambia mke wangu, nimeona watu wamepaki magari. Sio ni wakina nani walikuwa wamepaki magari pale Shilo. Lakini naamini ulikuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Bwana asaidie sana. Alfred, uliona tulivyoondoka hapa tukaenda kuhubiri kule saa 7 usiku. Ndio tumemaliza ile ibada. Na tunataka tukapumzike saa 7 usiku. Tunatokaje Kangae polini? Bahati nzuri kwa tumeenda kuwahubiria walikuwa wanajielewa, walikuwa wameandaa bajaji wameiweka pale nje. Sisi kwa tunajua ipo tu. Kumbe bajaji kwenda tusubiri tutakapomaliza tupeleke nyumbani. Bwana asaidie sana. Kwa ile bajaji ndio ikatusaidia, tumemaliza kuhubiri, tunaanza kupigia sasa boda boda zetu. Lakini Alfred wakapigia boda boda wao na simu hapatikani. Bwana asifiwe sana. Wao wakaniambia sasa nikija itabidi unipe mzigo mzito. Hela ya kutosha. Lakini baadaye Mungu mwema tukakuta wametuandalia usafiri huko pale ukatupeleka mpaka barabarani mjini. Bwana asaidie sana. Na tunataka tununue gari la kanisa. Kuna watu wanatoka Misungwi hapa. Kuna watu waliokoka wapi kule kwao? Nakumbuka wale wewe na Shaka Maganza. Mama Angelo wewe pia uliwaleta. Wanatoka wapi wale? Jina gumu Kisesa ndani ndani huko. Tena kaenze ndani kule. Sui iwe la shingo. Bwana asifiwe sana. Eh? Wela iwela au wela. Wela Masonga. Sasa watu wa Mungu wameokoka. Na kuna mdada mmoja pale alikuwa na kichaa. Si mlimuona yule? Yesu akamponya. Sasa maisha yao ni ya kijijini. Lakini Yesu alimponya kichaa. Bwana asifiwe sana. Yesu alimponya. Wangapi wanamkumbuka? Alilala kwa mchungaji pale siku kadhaa. Sasa Yesu amemponya na amempokea Yesu na mume wake.
Aha, baada ya hapo kwao ni wala Masonga. Lakini kama kanisa lingekuwa na costa, ingekuwa inaanzia wala Masonga, inawaleta, inawapitia wote, inakuja kwa inawaleta kanisani. Wengine wanatoka Misungwi, wengine wanapitia Misungwi. Juzi yule kijana anatoka Misungwi, bado ni mgeni Mwanza, akapanda gari ya kwenda Mwaloni, maskini. Amefika mpaka kule Rock City Mall anastuka. Alipigia simu saa 3, baba, hapa nipo Rock City. Nikamtumia 7,000, nikamwambia sasa panda boda boda umwambie unakuja Buzuruga. Bwana asifiwe. Unaona kwamba injili inataka vitu. Na wewe maishani mwako unataka vitu. Usije kuwa na shida ndogo ndogo. Nataka nipate watu ambao watakuwa tayari kuanza kuwekeza. Future yako itakuwa bright kulingana na kiwango ulichowekeza. Bwana atusaidie. Future yako itaangaza kulingana na kiwango ulichowekeza. Wakati tunahamia hapa, nakumbuka mchungaji alichinja nguruwe zake. Akauza, akaleta hela, tukaja tukafanya fanya tuliofanya fanya, tukahamia. Bwana asifiwe sana. Wakati tunaenda kujenga kanisa kule Tambukareli, watu walikuwa wamewekeza, wakatoa wakapeleka kwa Mungu. Nakumbuka wakati tunajenga kule Tambukareli nilikuwa chinga. Nikamwambia Mungu, kila hela nitakayoipata yote nakupa wewe. Nakumbuka huwa anamwambia Mungu, bado hujanibariki. Unatakiwa unibariki mpaka unibariki. Kwa nini nikitoka kwenye kazi ya uchinga nikipata hela yote napeleka. Tukaenda tukaanza ujenzi wa nyumba ya Mungu. Shetani akainua jaribu. Tukapigwa marufuku, tukaambia tunajenga kanisa kwenye makazi ya watu. Tumeshalipa mafundi, tumeshamwaga mawe, tumeshasawazisha kiwanja. Wakatuambia mnajenga kanisa kwenye makazi ya watu. Tukamuuliza mwenyekiti, unataka kanisa likajenge mapolini? Mambo. Yaani kama anatumiwa na shetani. Akawa mkali. Fukuza. Mafundi wakapigwa marufuku, hakuna kujenga. Nakumbuka tulienda nyumbani wakapika ugali. Tukawa tunauangalia ule ugali. Afu kila mtu anaamka. Anaondoka. Nikawa nafikiria Mungu, nimepiga uchinga. Hata hela yote nilikuwa napeleka kwako, yote imeenda. Bwana asaidie sana. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kama umeweka hazina kwa ajili ya Bwana, na moyo wako uwe kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Wakati unalinda moyo wako, na Bwana aulinde moyo wako na hatari. Bwana asaidie sana. Sio kwa nini nimeongoza kufundisha, nilikuwa na maandiko yangu hapa ya moto. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimejiandaa vizuri. Nilitaka nipige fire mpaka shetani aombe po. Lakini sijui kwa nini Mungu anataka akufundishe haya. Sana. Ukipata hela siku yoyote, kwenye hiyo hela hakikisha kuna sehemu ya kuwekeza. Unanielewa? Sehemu ndogo wekeza. Anza kuwekeza. Nunua vyombo vya kukodisha, kodisha. Usile zote. Tumbo halina shukrani hili. Halina. Lakini usijinyime sana. Lakini tumbo halina shukrani. Hakikisha unawekeza kwa ajili ya kesho yako. Weka akiba. Usizidiwe na mchwa. Wanao barabarani umebeba chakula, wanaenda kuweka. Biblia inasema kwenye Methali, hawana akiba, hawana akida, wala hawana nani? Msimamizi. Lakini wanajua kujitunzia wakati wa njaa. Ili utakapokuja wakati wa masika na mvua, wakati ambapo hawawezi kupata chakula na kutoka nje kuzunguka zunguka, wale chakula walichotunza mule ndani. Yesu atusaidie.
Amen.
Nasema Yesu atusaidie. Haleluya. Hata kama unataka kumjengea Mungu, unanisikia?
Kuna umuhimu wa kujali hatua ndogo ndogo. Bwana asifiwe sana. Usisubiri upate hela kubwa. Hakuna hela kubwa inayokuja yenyewe. Bwana asifiwe sana. Hakuna hela kubwa inayokuja yenyewe. Fungua kitabu cha Zakaria. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10. Wale watoto ambao wanasoma mistari mwanzo kutoka mambo ya Walawi, mtuambie Zakaria inakuwa kwa nani? Tuwasaidie wazazi wetu huko. Zakaria sura ya 4 mstari wa 10. Usizarau madogo madogo. Mungu asikupe hela ukaidharau ukaita hela ya kitimoto. Mungu asikupe hela ukaidharau ukaita hela ya kuku ya mali kusema. Mungu asikupe hela ukaidharau ukaita hela ya samaki mmoja ya asilimia. Usidharau mwanzo mdogo na usidharau hatua ndogo. Nenda kumalizia. Zekaria 4:10. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 8. I'm about to finish. Niko karibu kumaliza. 4:10. Aha, inasemaje? Aliyesoma, aliyefika tusome pamoja, waliofika tusome pamoja. Tumefika wangapi? Watatu, wawili? 1, 2, 3.
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Twende tena. Turudie tena. Kwa kuwa
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona.
hebu nipe Biblia mimi nisome. Zekaria 4:10. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huko duniani mote. Ishia. Hapa Mungu alikuwa anawatia moyo watoto wake baada ya kutoka uhamishoni. Anawatia moyo waanze upya pole pole, kufanya mambo madogo madogo. Hakuna anatakiwa kuudharau mwanzo wote ule mdogo. Hakuna anatakiwa kuidharau mwanzo wa siku yote ile ndogo. Bwana asifiwe sana. Akina Alfred unakumbuka tulikutana na kale kachungaji kadogo kanaitwa Swika Afya. Nakumbuka kale kaka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akienda kusema watu wanacheka. Si unakumbuka? Alikuwa anacheka kama wanakadharau. Lakini uliona mimi nanyenyekea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi nauamini mwanzo wote mdogo. Hakunanga mwanzo wote ule mdogo ambao Mungu anaacha kuujali. Unataka kuwa na kuku 10,000, anza na hao watatu. Bwana asifiwe. Unataka kuwa na barber shop kubwa, anza na hiyo saluni ndogo. Unataka kuwa na bakery, anza na kupika hayo mandazi. Usiudharau mwanzo mdogo. Bwana asifiwe sana. Hata sisi tuko hapa kanisani leo kwa sababu kuna mtu alianza na mwanzo mdogo. Na tutaenda kwenye lingine kubwa kwa sababu kuna mtu alianza na mwanzo mdogo. Simu ulionayo inawezekana haikuanzaga hivyo. Simu nazikumbuka zile nini zile? Mobitel au zile Siemens zilikuwa zina tulululu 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 tulululu. Simu ilikuwa na mkonga hivi. Bwana asifiwe. Tena kabla hizo kuna zile za mezani mtu anabonyeza tan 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 tan. Nyumba unayokuta hiyo simu ni kwa boss, kwa tajiri. Na yeye wageni mkija ndo anajifanya anaenda kubonyeza bonyeza pale. Analishika lina waya. Bwana asifiwe. Anapiga simu. Hao walianza kutengeneza simu, lakini leo kuna simu mpaka ukiona unasema hii sasa ni simu. Sio kuna simu watu wananunua simu hadi milioni 5. Bwana asifiwe sana. Usiudharau mwanzo. Anza na hicho ulichonacho. Wakati unaanza mwaka nilikwambiaga hivi, anza kama mwaka ulivyoanza. Ilipofika mwezi wa kwanza haikukwambia sasa jipange na kuja. Jiandae na kuja mwezi wa kwanza. Mwaka ulianza. Kuona wewe anza. Bwana atusaidie sana. Usijali kuona akiba, nikiweka sina hela nyingi ya kutosha kuweka akiba, napata 2000 nitawekaje akiba?
Weka hata 1000 ni akiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani watu wa Mungu waliomo humu wajengeke. Huu ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Nataka watu wa humu wajengeke kwa jina la Yesu. Nataka watu wa humu waimarike kwa jina la Yesu. Wanawake wa hapa wajengeke kwa jina la Yesu. Wanaume wa humu wajengwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Mwambie jirani, ziandike njozi zako ziwe wazi kama maji. Bwana Yesu sasa. Sasa sikiliza. Tunaenda kumjengea Mungu mwezi wa 11 hekalu. Wakati tunapoenda kumjengea Mungu, natamani na wewe ujengwe. Uwe na area, uwe na eneo kwenye maisha yako ambalo unatamani hilo eneo lijengwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili tukileta na gari ya kanisa mwakani, Bwana asifiwe. Mwakani Mungu akitupa usafiri wa kanisa, na wewe uwe na usafiri wako. Wakati wengine wanabebwa, Bwana asaidie sana. Nakumbuka siku tunafanya ibada hapa ambao walikuja watu kutoka kule Usagara. Walibaki kwa sababu ya nini? Usafiri. Waliletwa na haisi. Wakaja. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunaenda kumjengea Mungu. Na natamani watu ambao wanatamani kupata baraka za Mungu, ambao wanatamani kumkopesha Mungu, wanaotamani kuwa partners. Haleluya. Nimekwambia Jumapili ya mwisho wa mwezi huu utakuwa na ibada ya partnership. Utaleta sadaka yako ya partnership. Bwana asifiwe. Lengo lake ni kumjengea Mungu hekalu. Jumapili piga mahesabu na mzee wa kanisa. Nikamwambia paa tu, kuanzia paa na nguzo inakosi kama milioni ngapi? 10. Bwana asifiwe sana. Kuanzia paa na nguzo zake inakosi kama milioni 10. Kwa bado hatujafanya finishing, hatujaweka kuta pembeni. Hatujaweka sakafu vizuri. Na tukimjengea Mungu hiyo ujue na vyombo vya muziki hivi vitakuwa tena havifai. Hivi tunaona vinatutosha kwa sababu tumo ni padogo. Bwana asifiwe. Nikamwambia mzee wa kanisa, kwa hiyo inabidi tulijaze angalau viti awamu ya kwanza, tulete viti angalau 500. Awamu ya ngapi? Ya kwanza. Na vinajaa kesho. Bwana asifiwe. Niamini. Tukijenga pale tukaenda, tukaweka viti vya kwanza 500. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu kweli na kama Mungu aishi, mnipe mwezi huu mmoja viti 500 vimejaa. Kweli kabisa, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Haleluya. Hata hapa tungekuwa tumefanya, lakini tukifanya tutaweka wapi? Bwana asifiwe. Hata hapa ningekuwa nimeingia shambani mwa Bwana, lakini nikiingia shambani tutawaweka wapi? Sasa huu muda ambao bado hatujaingia shambani, nataka wewe kwanza uimarike. Bwana asifiwe. Nikwambia nitaingia shambani mwa Bwana, radio zote, TV zote, kila sehemu, mitaa yote, kila kona. Mungu atachukua utawala kila sehemu. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni mavuno yasiyo na idadi. Akina Alfred wanawafahamu. Kuna watoto wako vyuoni kule TIA. Wote wanatamani kuwa na kuja kusali hapo. Tukiwaleta tutaweka wapi? Nakumbuka ile siku tumewaleta. Nakumbuka hiyo siku tulivyowaleta. Nilitumia 500,000. Unasikia? Nilitumia laki. Kuongeza vyombo kwa sababu wengine walikuwa nje, kwa lazima watu wasikie.
Kukodi matenti, kukodi viti, usafiri wa wao kuja na wao kurudi, chakula, wapigaji wa muziki. Unaona tuna vyombo vya muziki lakini wapigaji hawapo. Ni kama tuna simu lakini hatuna bando. Bwana asifiwe. Lakini ilifika hatua tu nikaamua nifanye nini, nipumzishe kidogo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukiona vinalia hapa, ujue kuna ile inatoka hivi. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia nitulize ili kusudi tutafute hela. Tutengeneze wanamuziki wa kwetu hapa. Tupeleke watu chuo wakasome muziki. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na ubia kwenye kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iende. Na tunafanya hivyo hatufanyi kuisaidia madhabahu wala kumsaidia Mungu. Mungu yeye hasaidiwi. Mungu yeye hasaidiwi. Lakini Mungu ametupa kibali. Mungu anaweza akatupa nini? Kibali cha kumfanyia yeye kazi. Mungu anaweza akatupa tu neema ya kumfanyia yeye nini? Kazi. Lakini kiuhalisia Mungu hawezi akasaidiwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu tu anaweza akaamua akakupa kibali cha kumtumikia. Amina. Mungu anaweza akaamua akanipa tu mimi kibali. Emmanuel, njoo nifanyie kazi, nikaja nikaanza kumfanyia kazi. Natakiwa fulani nikatoa, natakiwa kitu fulani nikafanya, natakiwa kitu fulani nikafanya. Ni kibali tu Mungu anakuwa nini? Lakini sio kwamba ni Mungu amenipa sasa wewe ndio mwekezaji, wewe ndio msaidizi, wewe ndio muinuzi, wewe ndio supporter. Unakuta makanisani kuna watu wanajiita ma manager. Bwana sana, huyu ndio mkurugenzi. Kwa kuna kanisa moja kuna mkurugenzi mmoja alikuwa na tumbo. Bwana sana, ana kitambi kikubwa. Akija pale kwanza lizinzi kurugenzi lenyewe hilo la kanisa. Bwana asifiwe sana. Lilevi sasa likawa kurugenzi, kwaya ikawa kubwa. Acha nikupe ushuhuda. Kwaya ikawa linawachukua linawapeleka Shetemba. Linawanywesha wanalewa au wanakwaya hao. Eti hiyo madhabahu ije iponye wagonjwa. Wapi? Bwana asifiwe sana. Wanakunywa pombe. Wakimaliza Jumamosi wanakaa anawapeleka kuna sehemu za Batemi. Anawapiga supu watoe hangover. Supu na chapati. Tena anawaambia wale wa Batemi nisukumieni chapati ya 2000. Yaani chapati moja hiyo inagharimu shilingi ngapi? Chapati ni kubwa kama sinia. Hapo na kumtumikia Bwana kunalipa. Kwa wakija kucheza, kienda kwenye kwaya kuimba wanacheza ni vumbi. Yaani unajua kwenye mkutano pale utaona vumbi linatimka hivi. Watu wanacheza wakipiga mguu. Nasema kweli shetani hapo alipo amekanyaga kwenye kisogo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ilikuwa haijajengwa kwenye misingi ya utakatifu, ikafa yote. Bwana asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kanisani hatuna wakurugenzi, tuna watumishi wa Mungu. Tuna watumwa wa Kristo. Mtumwa hana analoweza kufanya isipokuwa aliloamrishwa na baba yake. Ukitamani kuwa mtumwa wa Kristo, kwa mfano Yesu akiamua kufanya kuwa mtumwa wake kwenye eneo la fedha, unafikiri itakuwaje? Utakuwa umekaa atakwambia hivi sasa kanisa linahitaji mic mpya. Kanunue ile box la 300,000. Kwa sababu ni mtumwa wa Kristo kwenye eneo la fedha. Yeye atakubariki na hiyo 300,000. Alafu tutakiwa ukalete hiyo 300,000 umpe Mungu mic nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini nani? Sio mkurugenzi, sio supporter wa injili. Wewe ni mtumwa wa Kristo kwenye hilo eneo. Ndio maana huwezi kufanya kitu mpaka Baba amekuambia ufanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu mwakani tuna matarajio ya kumletea Yesu mavuno, lazima tumjengee hekalu. Sasa nimekwambia tunajenga hekalu, lakini na wewe lazima uwe na cha kwako, ujijenge. Uwe na shuhuda mwanangu. Uwe na shuhuda. Nimesema mwezi sasa lazima tutengeneze wanamuziki wa kwetu. Kwa hiyo ujue hapo kuna mtu anaitwa mtumwa wa Kristo. Na wewe ujiunge kwa watumwa wa Kristo leo.
Atatakiwa alipie ada watu, ada ya mziki ya miezi mitatu ni 700,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaelewa nikisema hivi? Nakwambia kuna mahali tunaenda kama Shilloh Prayer Center Church. Na mahali tunakoenda kwa jina la Yesu, na wewe ufike tu. Na wewe ufike tu. Sitamani wewe uliyeko hapo unatuangalia tu kwenye TV. Natamani kwenye TV unajiangalia na wewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna mahali Yesu anatupeleka ambapo atakuwa anawasha kideo kukuangalia. Bwana asifiwe. Natamani wakati wanawasha TV, wewe unawasha TV kusema hivi Jumapili nilikuwa nachezaje? Wewe unajiangalia na kwenye TV, sema amina. Haleluya. Yote yanawezekana kwake aaminie. Mtu mwenye maono Bwana ana provide. Kama una vision, Yesu ata provide vitu kwa ajili ya kukamilisha hayo maono. Kama una maono, Yesu ataleta vitu kwa ajili ya kukamilisha hayo maono. Ndio maana nakusihi kwa huruma za Mungu, nenda tafuta vitu, jua vitu, gundua vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa unasikia Desemba tutaleta gari ya kanisa au Januari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa alipwe nani? Bado hamja sense dereva. Lakini wewe ukienda ukajifunza ukapata leseni, si tutakulipa? Au utafanya bure mtumishi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kama hutaki utatafuta mpagani. Tutamleta afu tutamuongoza sala ya toba. Tutamwambia mkiri Yesu leo, atasema nimempokea Yesu. Aye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Alafu tutamkabidhi gari na ufunguo. Kwa sababu wewe si uko hapa na hutaki 250. 4. Ukiwa ni kozi haraka haraka ya wiki mbili 350,000. Unajifunza, unatafuta na leseni, unaendesha. Tutakapoenda Mungu atatubariki lori, kwa sababu tutakapoenda kuhubiri ya muziki. Hii sio ndoto yetu hii. Hii sio ndoto. Wala Mungu hajatuonesha hii. Tutakuwa na linear lays, vyombo ambavyo ili uvifunge hivyo vyombo mpaka umesoma sound engineering. Ambapo sio kuangalia hivi unakariri kwamba hii inachomeka pena, hamna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiposoma sound engineering, tutatafuta watu sound engineers. Tutawaweka, tutawaambia mpokea Yesu, utampokea Yesu, alafu utakuwa sound engineers. Bwana asifiwe. Ni wanafunzi mnaosoma form 4, msiposoma mkaenda mkasoma mass communication, tukifungua lilo tutafuta watu wao wanakuja wanasema nikitangaza kutoka Shilloh Prayer Center mimi. Kumbe na nyinyi mko hapo mlikuwa na nafasi za kusoma. Kila siku iwe siku yako ya kujijenga. Bwana asifiwe. Haya ninayowaambia yanakuja kutokea na si mbali. Si mbali. Si mbali kabisa. Bwana asifiwe. Tamani na wewe Bwana akujenge, ujijenge, ujiimarishe. Kuanzia leo, hebu mshike jirani yako mkono. Muangalie kwenye paji la uso. Mshike tu Shora. Mshike Miracle na Elida. Bwana Yesu sana. Mwambie hivi, kuanzia kesho pesa yoyote atakayokupa Mungu ni kwa ajili ya maono yako. Kuwa makini. Kula sehemu, sehemu weka akiba, sehemu nyingine wekeza. Ukicheza wapagani watakudharau. Watakuuliza yuko wapi Mungu wako? Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia niishie hapo kufundisha. Sijui kama umebeba kitu. Sijui kama kuna kitu umepata. Haleluya.